Karibu nyumba ya makimbilio. Like, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kujipatia matukio kwa wakati. Asante. MOTOMOTO TV Online. Kutana na Mungu live. Kutana na Mungu live. God Save Me Media ndiyo jibu lako.
Kwa picha zenye ubora wa hali ya juu zaidi na video kali, usisite kututafuta kwa mawasiliano 0768071293, 0768071293. God Save Me Media, kwa huduma zenye ubora wa hali ya juu zaidi. Karibu nawe.
Eliya alikuwa ameiweka kwa nani? Na Mungu alisema katika Waamuzi 16, majeshi yamepigana yakashinda, wakaenda kwa mwanamke, wanawake wana nguvu,
Una nguvu hujui tu.
wakaenda wakamwambia neno moja,
Mbembeleze. Amen.
wewe hata kubembeleza mume wako huwezi, eh? Huwezi kubembeleza. Akirudi kutoka mjini, kutoka kazini, unamwangalia, huna hata shukrani, amebeba kamfuko, anakuja anakuja anakuja, unapokea. Ukifungua hivi ukakuta daga mchele, siku hizi daga mchele ndio bei mimi nifikiri sasa.
Haleluya.
Ukifungua mlango mila, wapo watu watambeba, wanampeleka kuoga, akifika anavuliwa viatu, vinakaa, wanaanza kupata hewa
Huku sipajui.
tai inavuliwa,
Alafu analetewa juisi. Juisi yenyewe ametoa hela yeye mwenyewe.
anaambiwa pumzika. Wewe mwanamke, mume akifika ndo kwanza unamwacha hapo,
Unaenda sijui kufungua mbuzi, sijui.
unaenda kufanya nini? Kama vile unamshangaa, unajiuliza ametoka wapi?
Haleluya.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Macho ya mwanaume
Hawezi kumwona mke mwema. Uwe mke mwema Miracle.
kima chake chapita kima cha marijani. Maana yake ni kwamba
Thamani yake hakuna mwanadamu anayeweza kuipa. Hakuna anayeweza kuiweka thamani ya Miracle. Haleluya.
wewe kama mume unaweza kujitahidi, lakini pia ana thamani kubwa kwako ukiwa mke mwema.
Oh, haleluya. Neno la Mungu linasema
Apataye mke mwema,
haleluya. Wameimba mke na mume. Apataye mke apata kibali mbele.
Oh haleluya, Miracle utapata kibali ukiendelea katika utakatifu.
Wanaume niwaambie, hata kama waimbaji wamesema apataye mume apata kibali, apataye mke apata kibali. Mwanzo hata Ufunuo hakuna mahala pameandikwa apataye mume amepata kibali. Nyie mliosoma theolojia, professors of theology, fungua hilo andiko. Those who we went to the theology schools together, raise your hands please.
Neno la Mungu halisemi apataye mume amepata kibali. Neno la Mungu linasema apataye mke amepata.
Maana yake ni kwamba mafanikio ya mume yako kwa mke. Haleluya.
Mafanikio ya mke hayako kwa mume.
Wanaume mnanielewa? Wanaume,
Mafanikio Mke wako mchungaji.
Haleluya.
Haleluya! Mafanikio ya mke wako hayako kwako.
Hilo ndio neno la Bwana.
Oh, haleluya! Neno la Mungu linasema ni mwanamke anayeweza kuzuia baraka. Maombi yako yasisikilizwe. Akifuta kibali, akilia mbele za Bwana kweli, akanung'unika, akatoa machozi.
Hapo nataka tuendelee. Mtunze miracle ni kibali chako.
Umesoma, una kazi nzuri, utapata biashara, ni askofu, the difference is the same. Haijalishi.
Kibali chako ni miracle.
Oh, haleluya! Wanawake wengi wanateseka kwa sababu wanaume hawajui ya kwamba wao kwake ndiyo kibali. Unamwona wakuja, unamwona akusoma, ulikuwa unampenda, amechoka sasa, vile vidimples havionekani tena. Unaanza kumwangalia sasa, katoka wapi huyu naye?
Oh, haleluya.
Yeye ndio kibali chako. Haijalishi ameanza kufifia, ni wewe
Visa.
haijalishi maparachichi amelala, ni wewe umeyalaza.
Oh, haleluya. Watoto wako wamenyonya. Amen. Wanaume tupe kibali. Oh, haleluya.
Hautafanikiwa, hautafanikiwa.
Miracle. Neno Mungu linasema katika Methali 31:15, mke aliye mwema anaamka
Asubuhi kabla usiku hauja.
Oh, haleluya.
Bwana akuwezeshe uitunze nyumba. Tunza, utunze Kennedy na watoto na wote watakaoingia nyumbani. Nalinganishwa na merikebu za biashara.
Karibu nyumba ya makimbilio. Like, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kujipatia matukio kwa wakati. Asante. MOTOMOTO TV Online. Kutana na Mungu live. Kutana na Mungu live. God Save Me Media ndiyo jibu lako.
Kwa picha zenye ubora wa hali ya juu zaidi na video kali, usisite kututafuta kwa mawasiliano 0768071293, 0768071293. God Save Me Media kwa huduma zenye ubora wa hali ya juu zaidi. Karibu nawe.